Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amelihakikishia Bunge kuwa serikali imejipanga vyema kutekeleza vipaumbele vyote ambavyo havikutekelezwa katika awamu ya kwanza ya utawala wa Rais Dr. John Magufuli sambamba na vipaumbele vipya vilivyoibuliwa katika kipindi hiki. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo bungeni wakati alipokuwa akiwasilisha taarifa ya hotuba ya Mheshimiwa Rais kabla ya bunge kuanza kuijadili.
Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali imejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba inakamilisha utekelezaji wa vipaumbele vyote ambavyo havikukamilika katika kipindi kilichopita, sambamba na kusimamia ipasavyo maeneo mapya yaliyoibuliwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na hotuba ya Rais ya tarehe 13 Novemba 2020 wakati akizindua bunge hili la 12.
Wakichangia hotuba hiyo ya ufunguzi wa bunge, Mheshimiwa Nicholas Ngasa, mbunge wa Igunga, na Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa Lupa, wamesema jambo la msingi ni wasimamizi wa rais kuhakikisha anasimamia kwa vitendo yale aliyosema pale bungeni na hasa upatikanaji wa huduma za kijamii.
Sasa serikali mpango wake ni kuhakikisha maji mengi yanafika kwa wananchi, na sisi kama wabunge tumelishauri hilo, na jambo la kwanza ambalo tumelishauri ni kuangalia upya viwango vya gharama za kwa wananchi kuunganishiwa maji. Na tunatoa mfano kwenye umeme. Kwenye umeme kuna mradi wa REA ambapo wananchi wanaunganishiwa umeme kwa kutumia 27,000 ya Kitanzania wanawekewa umeme. Kwa hiyo tunawashauri pia Wizara ya Maji waje na mpango mzuri ambapo wataangalia gharama za maji upya.
Hotuba ya Rais sisi kwetu imekuwa ni kama dira na mwelekeo, ni kama semina elekezi namna gani ambavyo sasa serikali inakwenda, na sisi kama wabunge tuweze kwa pamoja tuweze kuishauri serikali namna gani inakwenda. Nizungumze kwa upande wa kwangu, hasa jimbo langu la Lupa ambako uchumi wetu mkubwa sana unategemea mambo mawili, unategemea kilimo cha tumbaku, lakini pia unategemea uchimbaji wa dhahabu. Kwa upande wa uchimbaji wa dhahabu ameeleza namna ambavyo ataweza kuwainua wachimbaji wadogo wa dhahabu.
Awali Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai aliwatambulisha wabunge wapya ambao waliapishwa nje ya bunge, wakiwemo wabunge 19 viti maalum wa Chadema na wabunge kutoka ACT Wazalendo pamoja na wabunge wa kuteuliwa na rais. Vikao vya bunge vimeanza rasmi hapa mjini Dodoma, ambapo wabunge wamepata wasaa wa kwanza kujadili hotuba iliyotolewa Mheshimiwa Rais wakati wa ufunguzi wa bunge hili. Na kila mbunge ambaye amepata fursa ya kuzungumza ameeleza kwa kina yale mambo ameona kwamba ni ya msingi yafanyiwe kazi ili kuboresha utendaji kazi. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.